Mheshimiwa Josephine Genzabuke.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama ndani ya bunge lako na kuchangia hoja hii ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Naibu Spika, namshukuru vile vile Naibu Waziri Mheshimiwa Ndugulile, Dr. Chaula, Katibu Mkuu kwa kazi nzuri wanayoifanya katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze kwa moyo wa dhati kabisa jinsi serikali ya awamu ya tano inavyofanya kazi ya kujenga hospitali pamoja na vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishukuru kwa moyo wa dhati kabisa kwa serikali kuweza kusaidia hospitali ya Maweni kupeleka shilingi milioni 500 ili kuendelea kuimarisha hospitali ile ambayo inatumika kwa wananchi wote wa mkoa wa Kigoma. Asante sana, tunaamini pesa hizo zikifika zitaendelea kukarabati hospitali yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishukuru serikali kwa kuweza kukubali kujenga hospitali ya wilaya ya Kakonko. Waziri Mkuu alipokuja alikubali kupeleka shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Kakonko na tayari shilingi milioni 500 zimepangwa kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Lakini nashukuru kwa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali ya Kasulu DC, tayari zimeshafika pesa na tayari wameshaanza ujenzi. Nashukuru na ujenzi wa hospitali inayoendelea katika wilaya ya Buhigwe. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia wakati huu vituo vya afya vinakarabatiwa na vingine vinajengwa. Tunaishukuru sana serikali. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba vituo hivyo vinavyojengwa ambavyo viko tayari na vingine ambavyo bado viweze kupelekewa madaktari, wauguzi pamoja na vifaa tiba sambamba na wataalamu wa dawa za usingizi. Mheshimiwa Naibu Spika, ombi kwa Waziri wa Afya pamoja na Katibu Mkuu, kwa sababu wao ni akina mama. Vipo vituo vingine ambavyo viko karibu na hospitali ya wilaya, lakini kuna maeneo mengine ambayo yako mbali kabisa. Kwa mfano, kutoka Kasulu mjini kwenda eneo moja la Kitanga ni kilomita 123. Hapo eneo hilo hawana kituo cha afya. Lakini lipo eneo lingine tena linaitwa Kagera Nkanda, kutoka Kasulu mjini ni kilomita 78. Nilikuwa ninaomba kwa vile wao ni akina mama washirikiane na waziri wa TAMISEMI kuweza kuona ni namna gani wanaweza kuwasaidia akina mama ambao wanaishi umbali mkubwa sana, hawana vituo vya afya, ili waweze kusaidiana na TAMISEMI tuweze kupata vituo vya afya katika maeneo hayo ambayo yako mbali kutoka maeneo ya wilaya ya Kasulu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba vile vile katika wilaya ya Kakonko, Gwanumpu wameshapata kituo cha afya, lakini Mgunzu pamoja na eneo moja inaitwa Muhange na wao wako mpakani, hawana vituo vya afya. Naomba na wao waangaliwe kwa sababu wako mpakani waweze kupewa vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine nilichotaka kuzungumzia, mara nyingi sana wananchi wanapoenda kutibiwa katika maeneo mbalimbali, wakiambiwa kwenda maabara kupima, hawezi kurudi bila kuambiwa kwamba hajapatikana na tatizo la UTI. Kila vipimo vinapotoka, mgonjwa akitoka kutibiwa, akienda kutibiwa, akipimwa, ni lazima ataambiwa kwamba ana tatizo la UTI. Nilikuwa ninamwomba Mheshimiwa Dr. Ndugulile, ni kwa nini wagonjwa wote walio wengi hasa vijijini na hata mijini hawawezi kutibiwa bila kuambiwa kwamba wana UTI? Ni kwa nini tatizo hilo maeneo mengi wanapatikana na matatizo hayo? Na nilitaka nijue ni jinsi gani vipimo hivyo Vinavyotoa majibu ya namna hiyo, karibia majibu mengi yanayofanana. Kwa sababu mimi napata wasiwasi isije kuwa kuna maeneo mengine watu wanaambiwa kwamba wana UTI, kumbe watu wanafanya biashara. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba wazee maeneo mengi wanalalamika kwa kutibiwa kwa kutokupata huduma ya kutibiwa bure. Hiki kimekuwa ni kilio kikubwa cha wazee. Maeneo mengi ukienda, hata tunapoenda kwenye ziara, wazee wengi wanatulalamikia kwamba serikali ilisema itatoa elimu, itatoa huduma ya matibabu bure, lakini bado huduma hiyo maeneo mengine hawajaweza kutibiwa bure. Yapo maeneo ambayo wanatibiwa bure, lakini yapo maeneo mengine ambayo bado wazee hawajapata huduma hiyo ya kutibiwa bure. Nafahamu serikali yangu ni sikivu, itafanya utaratibu ili wazee hao waweze kupata huduma bure, na hasa wakileta sheria bungeni ili iweze kufanyiwa utaratibu kusudi itambulike kihalali kabisa kwamba wazee wote sasa wanatakiwa kutibiwa bure. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo machache, naomba niunge mkono hoja, lakini nisisitize hospitali na vituo vya afya vile ambavyo havina waganga, havina wauguzi, viweze kupatiwa wauguzi ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora. Asante sana. Naunga mkono hoja.